Mara baada ya songo mbingo zote kwa maana ya sakata zima lililoendelea mara baada ya Young Africans na Simba, pambano la Kariakoo Derby kuahirishwa, kwa kweli imenileta chini sana, kwa maana ya hadi ile hamu nzima ya dabi yenyewe. Nilikuwa nimejiandaa kuletea taarifa kemkem, lakini pambano lenyewe pia moja kwa moja taarifa mbalimbali, lakini mwisho wa siku pia pamoja na maandalizi yote ambayo yamefanyika na timu, lakini hakuna kile ambalo limeweza kujaliwa hapo. Lakini mara baada ya yote hayo kuweza kutokea na sasa ni muda umekwisha kwenda, na mwisho wa siku timu zote na mchezo umeahirishwa na Simba. Taarifa nilionao ni kwamba ataondoka Jumatatu kuelekea Afrika ya Kusini, na hivyo sasa niseme wazi kabisa kwamba taarifa ya Haji Sunday Manara aliyoitoa, amesema mawazo yangu binafsi kama Haji Manara, bunge liingilie kati ili sakata la mechi ya hii leo kwa maana ya Simba dhidi ya Yanga, na kwa kiasi kikubwa pia akieleza kabla ya jambo lolote lile kuendelea, iundwe kamati ya kibunge ijiridhishe kuhusu jambo hilo lililotokea leo ambalo pia limeacha maumivu makubwa Washabiki nchini na zaidi ya 40,000 ambao pia walishalipa viingilio vyao ili kuangalia mechi hiyo, lakini pia limechafulia taswira ya nchi kwa maana ya kimataifa, ukizingatia nchi nyingi za Afrika zilikuwa zimejiandaa kuangalia gemu hii. Lakini baadhi ya hadidu za rejea za tume hiyo pia huru ziwe hizi: nini kilisababisha mechi hii kusogezwa mbele kwa masaa mawili? Why game ya Yanga na Azam pamoja ya Yanga na Biashara Mara ambazo nazo zilisogezwa mbele kwa masaa mawili zilichezwa na hii, ila hii ya leo imeshindikana kuweza kuchezwa. Uwazi wa kile kilichosababisha mechi isogezwe mbele kwa masaa mawili na kwa nini Young Africans muda mchache mara baada ya taarifa hiyo kulitolewa ama walitoa taarifa kuonyesha kugomea mechi hiyo. Je, nini ugomeaji huu wa leo usiwe katika mechi za Azam na Biashara? Na kama serikali ilikuwa na sababu ya msingi ya kusogeza mbele muda wa mechi hii kisha kuiarifu TFF na shirikisho hilo kuviandikia vilabu vyote barua, kwa nini Yanga pekee wagomee? Na kama wamegoma, why Simba haikupewa ushindi? Je, hakukuwa na mbinu za makusudi za kuahirisha hii mechi? Kama ilikuwepo, nini kitaendelea? Nani atalipa gharama za klabu zimeingia ambazo zimeingia kujiandaa na mechi hii? Na nani atalipa gharama za Watanzania waliolipa viingilio vyao sambamba na gharama za wale waliotoka nje ya Dar es Salaam? Hili jambo lisichukuliwe kirahisi rahisi, maana limeacha maswali mengi ambayo Watanzania waliolipa viingilio vyao na wale walionunua vifurushi vya Azam TV wanapaswa kujua. Lakini pia wamelitia doa ligi yetu ama wameitia doa ligi yetu ambayo kwenye siku za hivi karibuni imekuwa maarufu kote barani Afrika. Bunge la Tanzania la watu linao wajibu wa kusimamia kero za watu kama hizi za leo, na ni wapo pekee ambao kwa sasa wameweza kujua na majawabu sahihi juu ya kadhia ili inayoumiza Tanzania wengi. Haya ndo ambayo yameweza kujiri na Haji ameweza kuandika haya. Bado hatujapata suluhisho. Mchezo huu utachezwa lini tena, ama ni hatua gani ambazo shirikisho la soka litazichukua? Na je, wizara ya habari yenyewe itachukua maamuzi gani? Ni vikao gani vitaenda kuamua? Je, hili alilosema Haji Sunday Manara ndilo litakalo tolewa maamuzi? Nani wa kulaumiwa kwenye hili?